Okay, it's very necessity to have Kinata MC kwenye Evening Light at Clouds. Hi Kinata.
Hi, good.
Yeah, I'm good. Kinata, tulikuona sana ukiwa na ukaribu na Konde Gang. Sasa hivi hatukuoni tena. Iko vipi? Wamekutema nini?
Yeah, of course, hapana, Konde Gang hajanitema. Konde Gang as a family, lakini jua Kinata ni solo artist, lakini pia ni msanii ambaye anaendelea kujitafuta naye azidi kutengeneza wigo. Kwa hiyo ukizungumzia Konde Gang ni familia, bado communication na connection ipo, ila si unajua inafika hatua kwamba lazima na wewe sasa utengeze mbawa zako ili utafute namna ya kuruka, kwa sababu walishanitengenezea mbawa fulani za kutafutia kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo na mimi lazima nione kwamba najitafuta vipi kufika sehemu fulani.
Okay, kama familia wana mchango gani sasa hivi wanaweka kwako Kinata?
Oh, tukisema michango itakuwa tena lambi lambi, labda yatima nimekufa. Lakini mchango unajua ile tu unavyofika ukampigia simu bro au kuongea na wana Konde Gang familia ambayo imebakia bwana na jambo hili hivi hivi, unajua hiyo kwetu sio wasanii big support. Umpokea simu au umechat ile mtu kakushauri hivi katika si sanaa ina increase number of something.
Okay, kwa kuwa ulikuwa karibu, nikikuuliza hili sitakuwa ni kama nimekosea, kwa sababu tunaona issue ambayo inaendelea ya Anjella pamoja na Harmonize, umeona? Na Anjella amesema kwamba hakuwahi kuwa na ushikaji na Harmonize. Kwa mazingira ambayo ulikuwepo, ni kweli hao watu hawajawahi kuwa na ushikaji au?
Unajua kuna mambo mengine kumiko yazungumzie na kwa ile kama jawless, kwa sababu akina Konde wenyewe wapo.
Ulivyokuwa unaona, yani wewe ulivyokuwa unaona, yeye sijataka mambo yani, ulivyokuwa unaona, unaona kabisa hamna ushikaji.
Hamna Eddie yetu akasema hivyo Anjella kwamba wana ushikaji. Of course mimi niseme tu ushikaji walikuwa nao, kwa sababu bila ushikaji wasingekuwa pale pamoja. Kwa hiyo hatuwezi jua huo ushikaji kwa uzungumzia namna gani. Maana unajua mnavyokuwa tu tuna bosi wake mnafanya kazi, yule ni ushikaji tosha. Unajua sasa sijajua yeye ushikaji gani alo utaka yeye labda. Ila ushikaji wale ni washikaji kwa sababu muda wako pamoja, nenda anasimamia magoma, mashuti na kila kitu. Sasa ushikaji gani? Labda inside ushikaji, but outside ushikaji wale ni washikaji.
Kinata, umepoa sana, umetulia sana. Kitu gani ambacho kimekufanya ukae kimya?
Yeah, of course hapa katikati tunajua katika change management nini, kwa kuna vitu vimetokea tokea, sio vibaya, ila katika kuweka sawa, unajua kutoka side A kwenda side B kuna kaoga na competition kidogo, unajua. Kwa hiyo kuna vitu nashukuru, lakini kwa sasa hivi mpaka unaniona hapa kila kitu kiko sawa, na hapa kuna kitu kikubwa kinakuja hapa, vitu fulani hivi ambavyo Watanzania watakwenda kuona. Kwa hiyo baada ya vitu hivyo nafikiri project zitakuwa zinafunguka. Kwa hiyo ukubwa unarudi na narudi kikubwa sana, kwa sababu na vitu vingi vikubwa, collab ziko nyingi, lakini pia vitu ambavyo vinakuja hapa katikati tunaita udambu udambu.
Au sio?
Yes, of course.
Itakuwa ni nini? Yaani kwa sababu tunachofahamu ni kwamba sasa hivi tunaona wasanii wengi wa Singeli, hasa labda Sholo Mwamba, unamwona anaenda kuperform nje za nchi huko. Kwa wewe, strategy yako iko vipi kwa huu mwaka kuumalizia?
Yeah, of course. Strategies iko vile vile. Ujue mimi hapa nilicho arrange ni kuona tu namna washabiki zangu nawafurahisha, na hata ukizungumzia hiyo Sholo Mwamba kwenda out of country, unajua hiyo pia ina coverage Singeli. Tunaona kabisa Singeli kwamba yes, tunaipambania Singeli kutoka sehemu moja kwenda nyingine iende international. Tunaona inakwenda, ndio maana kina Sholo anapata opportunity ya kwenda kufanya show hivyo. Kwa inavyoimbwa pale sio Sholo, ile ni Singeli, like a natural music from Tanzania, kwa muziki fulani ambao ule kwa ukizungumzia kwa Kinata tunavyoona vile tunafurahi, lakini pia kwangu vitu vinakuja. Yani sitaki niongeongee sana, ila watu wasubiri tu sheria na inabidi izingatiwe.
Okay, wewe ni mtoto wa Kiislamu niambia, na kesho ni siku ya sikukuu, umejipangaje?
Kwenye masuala ya kuchinja chinja. Tukaumbuana. Mimi kwenye kuchinja nisije nikamkasirisha Allah nikaongea uongo. Bado itanikuta safarini, maana hapa yenyewe leo jioni naweza nikaondoka safari leo naenda zangu. Kwa hiyo hata yenyewe nikute nyumbani. Kwa hiyo sijajua itakuwa na mazingira gani, ila of course bado ishakuja, ni kwa ajili yetu Waislamu, lakini sio Waislamu tu, ni siku kuu, ina maana siku ya kufurahi wananchi wote, we Mkristo we Muislamu. Kwa hiyo tutaifurahia, lakini kesi ya kuchinja I think kutakuwa na competition because nitakuwa safarini usiku wa leo.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kuzungumza na watu wanaokutazama kupitia Clouds.
Mimi nawaambia tu kwanza nawapenda sana, waendelee kukaa na hii hapa Clouds, tuendelee kuenjoy, lakini pia Talent Kinata MC niwaambie tu soon na kuja na vitu vikubwa. Waendelee tu kufuatilia YouTube channel yangu ya official Kinata MC, waendelee kusubscribe, lakini pia waendelee kwenye Instagram Kinata_MC, waendelee tu kwenye follow, ta follow back. That's enough.
Okay, thank you.
Thank you too.